Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Katika hikma za Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh anatuambia qul rabbi ayqidhni ala rizqin lam atawaqqa'hu wa ala khairin lam ufakkir bih wa ala tahqiqi umniyatin dhanantu annaha mustahila. Ya Rab, inna thiqati bika la yahdimuha ta'khirun au hurman. Maneno haya nasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, qul rabbi ayqidhni ala rizqin lam atawaqqa'hu wa ala khairin lam ufakkir bih wa ala tahqiqi umniyat dhanantu annaha mustahila. Ya Rab, inna thiqati bika la yahdimuha ta'khir au hirman. Na maana maneno haya anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, qul, sema, rabbi, ewe Mola wangu mlezi wangu, aiqidhni ala rizqin, nipe riziki, niamshe nione mbele yangu riziki au niipate riziki ambayo lam atawaqa'ahu, sikuwa nikitegemea. Unipe katika ataya zako za kheri nisiyotegemea. Wa ala khairi lam ufakiru bihi, na yale utakayonipa ya kheri ambayo sijaweza hata kuyafikiria kwamba nitapata mambo haya, kwa sababu wewe ndo mpaji mwenye kutoa kila kitu bila mipaka. Pia anasema wa ala tahqiqi umniyat, na nijalie pia uniamshe au kwa mustakbali wangu niweze kutekeleza yale niliyokusudia katika plani zangu za kimaisha, unitekelezee kupata yale ambayo niliyotamani kuyapata, mambo ambayo dhanantu annaha mustahila, ambayo nikiyafikiria na nikidhani kwamba ni mustahili kupata, haiwezekani kuyapata, nijalie niweze kuyapata kwa urahisi, kwa rehema zako, kwa nguvu zako, kwa ataya yako ya Rab. Ya Rab, inna thiqati bika, ewe Mola, ewe Mola mlezi wangu, naamini kwamba imani yangu juu yako wewe ya uungu wako na utukufu wako na upaji wako wa kuwapa watu viumbe vyako, inna thiqati bika la yahdimuha ta'khirin au hurman, haiondoki katika moyo wangu, mategemeo yangu juu yako wewe hayaondoki kabisa, wala hayavunjiki wala hayaharibiki wala hayabadiliki, hata ikiwa kuna kuchelewa au kunyimwa yale niliyotaka unipe. La yahdimuha, hayaharibu kabisa imani yangu pindipo hilo niloliomba kwako limechelewa au nililoliomba kwako umeninyima, kwa sababu najua kwa hakika unanitakia kila la kheri, na najua kwa hakika jambo niloliomba likiwa la kheri na mimi utanipa, na nina hakika kwamba jambo niloliomba kama halina kheri na mimi, bali litatokezea shari ndani yake, utaninyima kwa rehema zako ili isinifike shari, kwa sababu wewe anta allamul ghuyub, mwenye kujua ya siri yote. Kwa hivyo imani yangu iko pale pale, imani yangu kwamba hutoi ila kwa kheri ya kiumbe chako. Kwa hivyo utoponipa kitu, utoponinyima, imani yangu inna thiqati bika, imani yangu juu yako wewe iko pale pale. La yahdimuha, haiharibu na kubadilisha imani yangu chochote, kunichelewesha kunipa jambo au kuto kunipa. Hayo ni katika imani kwamba najua hufanyi jambo ila kwa maslaha yangu. Hivi ndivyo dua ya hii inavyoeleza. Wallahu a'lam.